KAS Media. Wow.
Siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ambayo ilifanyika bonge moja ya show kutoka The Queen Beyonce alipoperform katika uzinduzi wa hoteli mpya Dubai iitwayo Atlantis The Royal. Mujibu wa vyombo vya kuaminika, Beyonce alilipwa bilioni 24 sawasawa na bilioni 56 za Kitanzania. Na kwenye show kulikuwa kuna vitu vingi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwepo, kulikuwa kuna masharti kwamba watu kwenye hiyo show hawakuruhusiwa kuchukua video. Kuna vipochi ambavyo waliambiwa waweke simu zao, watavikuta pale pale mezani. Lakini pamoja na masharti hayo, watu waliweza kuchukua video na zimesambaa video nyingi mtandaoni zikimuonyesha Queen Beyonce akiwa akiperform. Na vile vile Beyonce hakwenda peke yake, alienda na familia yake, alikuwepo mume wake, baba yake, mama yake. Na vile vile tuliona akiperform na mwanae nyimbo ya Brown Skin Girl. Kwa kweli performance ilikuwa kubwa na performance ilikuwa nzuri zaidi. Na hiyo hoteli ni hoteli ya kifahari sana. Na chumba ambacho alikuwa amefikia Beyonce kina thamani ya milioni 33 za Kitanzania kwa usiku mmoja tu. Sasa leo kuna taarifa mpya ambazo zimetoka baada ya onyesho hilo kufana na kuwa zuri zaidi. Queen Bey yupo kwenye mazungumzo na waandaaji wa tuzo za Grammy kwa ajili ya kutumbuiza kwenye usiku wa tuzo hizo Februari 5 mwaka huu. Mtandao wa Variety ndio umeripoti habari hizo. Kwa hiyo Queen Bey kutokana na show ilivyofana vizuri sana, kwa kweli show ilikuwa ni nzuri, kuna moments zilikuwa nzuri. Moment moja ilimuonyesha Beyonce alikuwa amekaa kwenye nguzo, amefungwa mkanda, alafu nguzo inapanda inaenda juu, yaani ana perform huku nguzo inaenda juu. Kwa wewe mtu wa kawaida ungeshindwa, maana ungekuwa umepatwa na uoga. Nguzo maana ilienda juu, ilienda juu zaidi, lakini Queen aliperform hivyo hivyo. Mimi naitwa Shababy na hii ni KAS Media. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike.